Unayenisikia kutoka Channel 10 anayesema nawe ni Bishop Robert, na hizi ni shuhuda mbalimbali. Utaziona hizi, utaona tuko Gongo la Mboto, utaona tuko kwenye mikutano ya nje, utaona shuhuda tuko Karagwe, utaona shuhuda mbalimbali na katika mazingira tofauti tofauti tofauti, jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa unaziona kila Jumanne saa 2 usiku na Alhamisi marudio saa 8 mchana. Dada ambaye yuko mbele yetu hapa ataeleza, lakini amekuwa mtendakazi wa kutumainiwa sana hapa Kanaani. Baada ya kuokoka, baada ya kuja kujoin na Kanaani, amekuwa mtu ambaye anampenda Mungu sana na kumtumikia kwa kiwango kikubwa sana. Alikuwa anaangalia ni YouTube, aliwahi kusikiliza kipindi fulani cha watu wanaofundisha kuhusu mavazi, akaamua kabisa kubadilika. Lakini sio kubadilika tu, ana uchungu na kazi ya Bwana. Hawa ni watu wa kupigiwa mfano. Kwa hiyo nataka atumie muda yeye mwenyewe kuzungumza kile ambacho anakiona Bwana amemfanyia kupitia Kanaani, lakini pia ambacho anaona awasaidie wengine nao pia waweze kusikia kutoka kwake, ili siku ya mwisho wasiwe na udhuru. Switch yourself. Kuzungumza mama.
Amina. Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kusimama mbele zenu na mbele za Mungu kupata kibali hiki. Nilikuwa na shauku sana ya kusimama, lakini nikasema Mungu, kwa sababu umenitendea mambo makubwa, maana huu ni muujiza mkubwa. Yaani ni muujiza kwangu mimi, naona ni muujiza mkubwa sana. Muujiza wangu unakuja pale ambapo kwa mara ya kwanza nilisikia kwenye YouTube kuhusu mapambo, mavazi. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, mwezi wa 5, kipindi kile cha corona wakati imechanganya changanya. Sasa nikawa niko nyumbani, mimi nilikuwa nasali Mbezi Beach. Natoka Bagamoyo nasali Mbezi Beach. Sasa kwa nasema hairuhusiwi kuja na watoto kanisani. Kama unakuja unakuja tu mzazi. Sasa siku ilikuwa ni katikati ya wiki. Mimi huwa napenda sana kuja na watoto wangu kanisani. Yaani mimi hata mkesha watoto wangu wanakuwepo. Huwa napenda sana. Sasa siku nikasema kwa sababu sijaenda, hebu kwanza niangalie YouTube. Na huwa nilikuwa napenda tu kuangalia watumishi wa Mungu. Sasa siku hiyo katika ile kuangalia nikaona ushuhuda umeandikwa mbinguni na kuzimu. Watu walioenda mbinguni na kuzimu, watu walioko kuzimu kwa kupitia mapambo na mavazi. Nikabonyeza. Nilipobonyeza nikaanza kusikiliza ule ushuhuda. Nikaushuhuda ulikuwa wa dada mmoja wa Nigeria, alikuwa anaitwa Margaret. Baada ya kusikia ule ushuhuda, kwa kweli wana wa Mungu, mwili wangu wote uliwaka moto. Nilikuwa nimesuka mwili wangu wote. Yaani pale ninapozidi kuangalia part 1, part 2, nazidi kuangalia, ndo ninavyozidi, yani ndo mwili wangu unavyozidi, kama ndo, yani kama mtu kaniweka kwenye oven ndo kazidi kuongeza namba za ule moto wa umeme. Nikajisikia kuungua sana. Sasa pale karibu na kwangu kuna kanisa. Nilivyoona yani yale maumivu makali mpaka nataka kulia. Sasa wanangu wakawa wananiangalia. Nikaona siwezi kuvumilia tena. Nikamwambia nendeni kanisani hapo, hilo kanisa lapo karibu. Wakaambia twende, nikamwambia nendeni huu muda wameanza, nikamwambia nendeni tu. Walivyoondoka, yani dakika ile ile niliingia chumbani kwangu nikalia sana. Nikamwambia Bwana Yesu nisamee. Kumbe mapambo ni dhambi. Mbona sasa viongozi wa kanisani kwetu wanavaa nguo, wanajipamba. Sasa mbona hawatuambii kama ni dhambi? Baada ya hapo nikalia kwa muda, yani tuseme kama masaa mawili. Nikakuta nimepata amani ya moyo. Lakini nikasikia moyoni naambia nenda kanyoe hizo nywele. Kwenye kunyoa nywele ikawa mtihani. Ilipofika kesho yake kweli nikafumua, nilikuwa nimesuka nikafumua. Na katika kufumua nywele zangu, mimi nina asili ya nywele. Huwa nikiweka dawa nakuwa na nywele. Yaani unaweza mtu akasema nimevaa weaving. Samani kama udada aliyekaa hapo. Kwa hiyo nywele zangu zinakuwa zinadondoka huku mgongoni. Nilivyofumua akaja mme wangu. Sasa nikasema mme wangu huwa anapenda sana nisuke. Yaani nikimwambia kusuka hata 100,000 ananipa. Nenda kasuke. Lakini sasa nitamwambiaje nanyoa? Kumbe wale watoto wangu wameshalinakilia, kwa sababu ule ushuhuda nilikuwa naangalia nao. Wameshaka kichwani. Nikasema hapana, naenda kunyoa. Ilipofika muda nikajiandaa kwenda kunyoa. Nikapita, nilivyojiandaa kwenda kunyoa, nikapita sehemu kwa rafiki yangu, nilikuwa na mimi na frame hapo hapo. Nikamsalimia, nikamwambia bwana, naenda kunyoa nywele. He, akaambia he, we mama wawili, Unaenda kunyoa nywele? Hizo nywele si tunazitamani, unaenda kunyoa? Nikamwambia, akaniambia tatizo ni hela. Nikamwambia nimeamua tu. Akaniambia nakupa dawa bure ya box, kwa sababu mimi nilikuwa natumia hiyo dawa inaitwa box. Bure na hela 10,000 kaweke dawa. Nikasema hapana, nanyoa. Akasema hapana, nikamwambia ananyoa. Sasa tulipokuwa tunapishana, nikamwambia haya bana, mimi nimepita kukusalimia naondoka. Nikaondoka nikaenda saluni. Baada ya kufika saluni, nilipofika kwa yule kaka wa saluni, akaniangalia akaniambia, dada umekuja kufanya nini? Nikamwambia mimi nimekuja kunyoa. Akaniambia kwa nywele zako hizo siwezi kukunyoa. Kwa sababu mimi mwenyewe mke wangu anataka nywele kama hizo, nina miaka naye mingi hajai kupata. Hizo nywele zako siwezi kukunyoa. Nikamwambia ninyoe, akasema siwezi. Na mimi pale pale baada ya yale maneno ya yule mwenzangu akawa anaongea sikioni na yule mtu wa saluni. Kwa kweli wapendwa, nikarudi sijanyoa. Nikarudi mpaka nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kwa kweli sikulala. Ule moto niliouona kwa muda ule ukarudi tena. Nikapata moto mwili, sikulala, nilifanya kuamka asubuhi, sikufanya chochote. Watoto wanaenda shule, nilienda saluni kunyoa. Baada ya kunyoa nikapata amani. Sasa nikamwambia Mungu, kumbe hiki kitu ni kibaya. Mbona watumishi sasa hawatufundishi? Je, ni wangapi wanaoenda huko jehanamu, wanaokufa wanaenda huko jehanamu kwa ajili hawaambii kweli? Sasa kile kitu nikawa nikienda kanisani kwetu nikikutana na watu wawili watatu nawaambia, jamani, unajua mapambo ni dhambi? Hey, umeshachanganyikiwa wewe. Wewe umeshachanganyikiwa. Sasa katika kufunga kilemba, nikawa nafunga kilemba. Watu wakawa wanakuja pale kanisani, hey, Mauli siku hizi umeishiwa. Kwa nini unafunga kilemba? Naambia hapana, nimeamua. Unajua kusuka ni dhambi. Ambia yani umekuwa mtu uliyepitwa na wakati. Sio yule mama Mauli tunayekujua unasuka nywele za bei. Leo hii unafunga kilemba. Lakini nikanasema jamani, mapambo ni dhambi, hata kusuka ni dhambi. Unajua mtu ambaye hajapata neema, wakawa hawanielewi, wanaona kama nimepotea. Lakini siku moja nikawa nasema Mungu nisaidie. Sasa kama mimi nimekuja huku nimejua, sasa mbona wengine hawajui? Na hata natamani niwaambie, nikiwaambia nitawapeleka wapi? Siku nikaa niko kwenye YouTube, nikaangalia channel ya mchungaji hapa. Sasa katika kuangalia channel, nikaangalia mafundisho yake kana anakemea, na nikaangalia jinsi watu wake walivyovaa, yani waumini walivyovaa, nikabarikiwa. Sasa kuja kuangalia ikawa ni Karagwe. Sasa mwanangu mmoja akaniambia, mama, mbona huyu mchungaji yuko Karagwe? Nikasema yani angekuwa Dar es Salaam mimi ningeenda, hata ingekuwa umbali wa vipi ningeenda. Baadaye siku hii ikapita, mwaka huu mwezi wa kwanza, katika kuangalia kwenye YouTube nikaangalia nikakuta na Canaan Bible Church Kunduchi. Nikasema Kunduchi, Kunduchi, Karagwe kuna Kunduchi. Kuangalia Kunduchi, nikaendelea kuangalia, nikasikia mtumishi amehubiri. Baada ya kuhubiri akasema tunapatikana Kunduchi. Yaani alivyosema hivyo, kwanza kabla ya kuangalia hii nilikuwa na maombi ya siku tatu. Nikaingia kwenye maombi ya siku tatu, nikamwambia Mungu, naomba unipe sehemu sahihi ya kuabudia. Mimi mbona naona nachanganyikiwa? Kwa sababu hata kuna siku nilimuuliza mtumishi, nikamwambia mtumishi, mbona mapambo ni dhambi na kwenye Biblia nimeona kabisa ni dhambi. Akaambia hiyo ilikuwa zamani. Mbona na mke wa Rebeka alivaa vikuku. Mungu alisharuhusu hivyo vitu. Unajipamba tu kidogo, una paka kama ni makeup yako kidogo. Nikamwambia mchungaji, lakini hapana, hebu muangalie. Nikamwambia na mke wake, nikamwambia mama, hebu muangalie hilo kanisa ni la kule la jirani karibu na kwangu. Nikamwambia hebu muangalie huyu mtumishi yuko Karagwe na wale wachungaji asili yao ni huko. Akasema huyu mtumishi hata huko Karagwe ni mtu mbaya sana. Wewe unataka kupotea, unajua unafika kupotea. Nikamwambia sasa mbona huyu anasema vitu ambavyo viko kwenye Biblia? Basi ikaishia hapo. Lakini baada ya kuangalia nilivyosikia alivyokuwa na nani semina, nikaangalia nikakuta ni Kanani Kunduchi. Niliamua toka siku nikasema kuanzia leo, kwa sababu napita naenda Mbezi Beach, sitapita tena. Nikawa nimemwambia na wifi yangu yuko hapa, nikamwambia kwa sababu kuhusu swala la mapambo na wifi yangu nikamwambia, naye kwa kweli alikubali akatia akaacha vile vitu. Kwa hiyo nikamwambia tena wifi, mimi nilikuwa kwenye maombi, lakini baada ya kumaliza kwenye maombi ndio siku nimemaliza maombi nashukuru, ndio nikapata hii channel ilikuwa inapatikana Kunduchi. Akaniambia kweli, nikaambia yeye, nikamwambia mimi nitaenda Kunduchi. Sasa ikawa ni hofu ile ni kwamba mume wangu hajaokoka, lakini sasa atanionaje kuwa natoka huku naenda huku? Maana nilitoka kwenye KKT nikaingia kwenye makanisa ya Kipentekoste. Sasa ataniona tena naenda huku, si ataniona natanga tanga. Lakini nikasema ninachokiangalia ni neno moja, yani kwa ajili ya kweli na kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, maana nimezamiria nitahama makanisa. Maana nimwambia Mungu, kama hutanionyesha mimi nitahama mpaka nikute hili kanisa la kuvaa hivi alivyosema huyu dada Margaret. Kwa hiyo baada ya kupata hapa, kwa kweli nimemtukuza Mungu. Siku ya kwanza nilivyofika hapa, Nikapokelewa na watendakazi wa hapa. Kuna dada mmoja alinipokea, kwa kweli nampenda sana. Yaani naomba tu nimtaje, mimi nimezoea kumuita mwalimu. Wadada wawili, mwalimu. Jina lake linani Siena. Nashukuru sana kwa ajili yake. Yaani wamekuwa faraja. Na mwingine leo sijamuona lakini aliniambia amesafiri.
Na anaitwa nani?
Anaitwa
Ruth Gelida. Ruth Gelida.
Luti, anaitwa Luti. Kwa kweli nyinyi mmekuwa ni baraka sana. Yaani mmenifariji pale nilipokuwa nasema Mungu natamani nifike sehemu. Maana nilikuwa napenda kumtumikia Mungu. Natamani nifike sehemu nikutumikie, lakini je, nitapata wapi? Siku nilipofika, wa kwanza kabisa ni yule dada pale Siena, akanikaribisha. Nilivyoona nikasema hapa sitatoka, iwe mvua iwe jua, hapa sitatoka.
Amen. Asante.
Na mshukuru Mungu kwa hao watendakazi, wamekuwa ni walimu wangu, japo nilikuwa nimeokoka muda kidogo. Kuna vitu nilikuwa sivijui na nilikuwa sina ujasiri wa kuweza kusimama kumshuhudia mtu. Japo moyoni mwangu nilikuwa napenda kuhubiri, yani kutembea kuwaambia watu baada ya kupata ili jambo, baada ya kusikiza ule ushuhuda. Lakini nilikuwa siwezi. Nashukuru sana mwalimu wangu wa darasa, amekuwa mwaminifu. Nilikuwa siwezi hata kusimama darasani nikaanza kuongea, akiniambia Stella simama. Naanza kujiangalia, kumwangalia mwalimu kama anihurumia niache, lakini ananiambia nakwambia simama, wewe umekuja kwenye uinjilisti. Kwa kweli amekuwa, yani wamekuwa ni watu wanaonitia chachu. Ninafurahi, ninawaambia mtalipwa msipozimia mioyo. Ninashukuru kwa ajili yao, maana kuna muda yani sasa nikaanza kufurahia. Nafurahia wakija nyumbani kwangu, siku walivyosema wanakuja nyumbani kwangu nilifurahi. Kuna muda mwingine nawapigia simu, mbona hamjaja? Tutakuja, naambia njooni tu, muwe huru, muwe mnakuja hata saa 8 za usiku. Mimi niko tayari kufundishwa. Nawapigia simu, tunaenda kwa wanafunzi wengine, naambia njooni basi hata mkitoka huko. Yaani nimefurahia yale mafundisho kwa sababu yananifundisha kweli.
Amen. Asante sana. Sikiliza, dada huyu Stella amekuwa na bidii sana. Zanzibar tulikuwa naye, Gongo la Mboto tuko naye, lakini anawakwa, anatamani na yeye awe kama Siena, aanze kufuatilia. Wakati kuna wengine wakishaokoka hawataki kufuatilia, wanataka wakae tu waombewe, wale wanywe mbele za Bwana. Tuna tofauti na aina ya wanafunzi kwenye kanisa. Mshike jirani yako muulize, wewe ni wa aina gani? Unatakiwa wakwe kutumika. Huyu anawakwa kutumika. Leo yuko kwenye madarasa ya Biblia. Tunaanza na madarasa hapa asubuhi. Yuko darasa la uinjilisti, anajifunza, atapanda ngazi, mwisho atafika darasa nalofundisha mimi. Ni kiongozi wa kesho huyo. Ukimuona amekuwa kiongozi, sio kwa sababu ana gari limepaki nje, sio kwa sababu ni manager mahali fulani, sio kwa sababu ni ndugu yake mchungaji, ni mkodomi wa mchungaji, ni kule nyumbani tunaita mkodomi, huku tunaita shemeji ya mchungaji. Usifikiri ni shemeji yake, ni kwa sababu ya bidii yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo mtu yote hapa Kanaani utapanda ngazi kwa bidii, sio kwa pesa zako, sio kwa gari lako, sio kwa cheo chako, ni kwa jinsi unavyompenda Mungu na kumtumikia. Amen. Kwa ukiwa na bidii utatoka nyuma taratibu kwa ngazi, mwisho utakuwa kiongozi tu wa kutumainiwa. Amen. Kwa leo ukiona anatupita hatua kwa hatua, tusije kushangaa, na anasema haya ili wafundishe watakaofuata baadaye. Ni bidii, anataka kwenda naye kufuatilia, lakini anachopungukiwa ni maarifa. Sasa hivi anajazwa maarifa, anafundishwa maarifa, baadaye tutamwachilia aongoze kanisa la nyumbani, aongoze zoni. Tayari ni mtu mwenye kiu na mwelekeo wa kwenda huko. Mshike jirani yako muulize tena, wewe unaelekea wapi mwenzetu? Aha. Amemwalika wifi yake, naye ni moto ule ule. Hebu njoo hapa wifi yake.
Huyu naye alipopata, Biblia inasema kizuri yula na nduguyo. Alipokiona huyo akamshirikisha na huyu. Na huyu naye akusita. Akaja hapa anaumwa mgongo, akaombewa mgongo kwa ile, akaenda kwao huko akalima, ndio ulimuona siku ile anatoa ushuhuda hapa. Ama kwa mmoja muona Channel 10 utamuona. Ametoa ushuhuda, lakini wameamua kubadilika, wamejifunga kutumika. Walikuwepo Zanzibar, kuwepo Gongo la Mboto, Segerea nafikiri hamtakosa. Wako kwenye kutenda kazi, na niwashukuru sana Rutigari na Siena, walienda mpaka kwao. Mwanafunzi uende mpaka ya sasa wamesimama imara na wote wametoa mapambo yao yote. Wamebaki natural, wamebaki kama walivyo. Hao ndio waenda mbinguni. Wachungaji wasiowafundisha haya, Biblia inaita wachungaji vipofu ambao hawabweki. Yaani kama unafuga mbwa ambaye hasemi maneno ya Mungu, huyo mbwa hafai. Mbwa anatakiwa kubweka, kutoa tahadhari, kung'ata. Amen. Kwa hiyo kama wachungaji hatusemi sisi, tunakuwa wachungaji vipofu ambao tutawakosesha watu ufalme, wakati sisi hatuingii na wanaoingia tunawazuia. Bora uifundishe kweli, usichakachue. Biblia inasema, angalia katika kitabu cha Petro. Petro, mchungaji ufundishe maneno yako, unafundisha yaliyoandikwa. Anasema 3:3, kujipamba kwenu, hao ni wanawake. Asa wanazungumza baadhi ya wanawake hapa wakirokole. Mataifa anaweza kujipamba anavyotaka kwa sababu hana sheria, hajui sheria yote, hajaokolewa, mjui Mungu wa kweli, hana hofu na Mungu, ni mtu wa dini tu. Mtu wa dini anaweza kujipamba vile anavyoona, akavaa nguo fupi, hakuna anayemuuliza kanisani, hakuna anayemuuliza ofisini, yuko huru mbali na sheria ya Mungu. Lakini ukishaokoka, ukishaamua kumpa Yesu maisha yako, Biblia sasa sisi tuliookoka tunalifuata neno, tunamwogopa Mungu zaidi. Tunatarajiwa tuwe mstari wa mbele ili watu watutazame sisi. Ukishaokoka, Biblia inasema kujipamba kwenu, tuseme wote, kujipamba kwenu kwa sauti. Ndio, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, mkato, kusio kujipamba kwa nje, sawa sawa. Lakini anafafanua, yani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi na kadhalika. Yako mengi mengi hapo yanayoendelea. Bali kuwe utu moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Biblia inasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani wanaomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Hilo ndilo neno la Bwana. Lakini ukienda kwa wachungaji wanasema, wanasoma mstari wa 5. Unasema hivi, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa wanasema, unaona wanawake wa zamani walikuwa wakijipamba. Sasa kama huna Biblia wewe umekaa kule unasinzia, huna cha kuandika, una chochote, umefunga swala kama huko msikitini, unasema haleluya, wakati amekudanganya. Maandiko yanasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Mstari unaanzia juu. Yeye anaweza kuukatiza akausoma watano tu, unasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Akakumaliza. Lazima ujifunze Biblia, ununue Biblia kuliko kununua suti. Ununue Biblia kuliko kununua mavazi ya thamani. Uwe na neno la Mungu, uwe na Biblia kuliko kununua kiatu cha 200,000. Una suti ya 500,000, una Biblia. Una mavazi ya 400,000, una Biblia. Una kiatu cha shilingi 100,000, Biblia 30,000 inakushinda. Biblia inasema lazima tulijue neno, mtaifahamu kweli na kweli itakuweka. Mshike jirani yako muulize, wewe una Biblia? Anasemaje? Alafu muangalie alivyovaa vizuri, mkodolee tena mamacho. Lakini hawezi kununua nini? Na ameridhika na maisha hayo. Sasa nyinyi ndio mnaodanganywa na manabii wa uongo, wanaanza kuwaletea ndoto na maono, mnakanyaga maji, mnakanyaga mafuta kwa sababu amlifati neno. Hawa wameamua. Mmenyoa kweli au mmefunga funga? Hebu toa vitambaa.
Toa vitambaa. Funga, mtafunga tu, watawafunga huko haraka haraka, msipate shida. Toa kabisa, njoo kidada wasaidie. Hii ndio tunaitaka. Uwe natural kama hivi. Amen. Wakati mmekaa hivyo kabla mjafunga vitambaa, mtu mmoja anauliza swali, anasema, huyu ni Stella Mtenga, Baba Askofu, nina swali. Nywele tulizoumbwa nazo na Mungu ambazo sio za kuongezwa na sio za wigi, sio za wigi, zikikua, je, hiyo ni dhambi? Anauliza swali. Aha, nafikiri mmoja aliyeuliza maswali, wengine wana michango mingine. Ilivyo ni kwamba, je, ukiwa na nywele za asili, ni swali zuri, una nywele za asili, wako wengine wana nywele zinaanguka mpaka miguuni. Je, tunazinyoa? Tunazikata? Sio dhambi kuwa na nywele za asili. Mungu anachokataa ni artificial. Amen. Ni nywele bandia. Ndicho Mungu anachokataa. Yaani kuongeza kwenye mwili wako kitu ambacho kuumbwa nacho Mungu hakitaki. Anataka uwe kama ulivyoumbwa. Kama pua yako iko kama ya bata, ibaki hivyo hivyo. Kama pua yako inafanana na pua ya muhindi, ibaki hivyo hivyo, lakini usiongeze kama alivyofanya Michael Jackson. Pua yake ilikuwa pana, akaifanya mpaka ikawa ndefu. Yaani kuongeza makalio, kuongeza matiti, kuweka nywele bandia, kuongeza vitu artificial kwenye mwili vya namna yote, Mungu hataki. Neno la Mungu linatuzuia tukishaokoka. Amen. Kwa hiyo unapokwenda kumkaribia Mungu, vitu hivyo viondoe. Neno linasema hivi katika Wakorinto. Wakorinto. Kwa hiyo ndio maana kuna wazungu wana nywele ndefu, Wahindi wana nywele ndefu. Huwezi kuambia wazikate kwa sababu wameokoka. Hapana. Zile nywele zipo ni za asili yao. Wewe unayeongeza ndio una shida. Asante Stella kwa swali zuri, limewasaidia wengi. Wakorinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza 11. Mstari wa 4 kuendelea. Kila mwanaume, amini, tutaanza mstari wa 3. 11:3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamke, ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika, walakini si mwanaume pasipo mwanamke, wala mwanamume pasipo mwanaume, pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanaume naye uzaliwa na. Ndio mstari wa 13. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni nini? Azizungumzia kwenda kununua hapa. Nywele zinazozungumzwa hapa ya kwamba ni fahari, sio za dukani, sio za kwenye vioski, sio za Wahindi ambazo unaziweka kichwani mwako, sio za bandia. Ukiwa na za asili ni fahari kwako. Amen. Lakini mstari wa 15, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya mavazi. Kwa hiyo sasa ndio maana Mungu ameumba Wahindi wana nywele ndefu, Wazungu wana nywele ndefu wengine, Waafrika tuna nywele fupi wengi wetu, wachache wanazo ndefu. Ni kweli?
Kwa hiyo anaposema kufunika kichwa ni wote, wewe una mwindi, una nywele ndefu ama fupi, unatakiwa kuzifunika unapoenda kusali, hususan ukiwa kanisani. Ukiwa nje uko huru kufunua kichwa chako, ukazenza vizuri, ukazifanyia usafi, ukaendelea na nywele zako ndefu, ukawa na fahari katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiwa kanisani, hata kama ni muhindi, una nywele mpaka miguuni, zifunike. Nyakati hizo walikuwa wafungi kama sisi Afrika tunafunga hivi. Wao walikuwa wanafunika hivi. Kitambaa kama mtandio wanaufunika, wanasali, wakimaliza wanaendelea. Tuko pamoja? Aha. Kwa hiyo kwa misingi hiyo kuwa na nywele ndefu ni fahari. Mwenye masikio. Kuwa na kitambaa ni kanisani tu. Ukitoka nje ya kanisa hakuna shida. Haleluya. Nywele zako zifanyie usafi. Hatupaswi kuwa wachafu. Nywele zisafishe, zioshe, zinukie. Yako mafuta ya asili mazuri yanakufanya unukie. Kama una nywele ndefu huna haja kuzikata. Kama dada hapa ni waving hiyo, ama na nywele zake ndefu, hebu muonyeshe wengine waone. Hizi kamera ndio maana nataka zote ziweko. Sasa huyu mwenye kamera naye anazurura sana. Mara shike hii, mara shike ile, kwa hiyo unakuta tukiwa kwenye mchakato hayupo. Anataka aje mtu mwingine special wa picha tu, ama kama unapiga picha basi uwe na uwezo mkubwa wa kuelewa picha ni dakika 5, inayobaki muda mrefu nikae kwenye kamera. Yaani ni swala la mtu binafsi. Sasa weaving ambazo tunaweka kichwani hatuziweki tena baada ya kuokoka. Ukiwa na nywele ndefu zikawa kama za huyo dada, sina hakika kama ni za kwake, lakini nitoe tu mfano. Sorry, uwe tayari kutolewa mfano. Sema amina. Ni dada wewe, unaitwa nani? Unaitwa nani dadangu? Natoa tu mfano. Unaitwa nani? Haya, atajieleza. Ukiwa na nywele kama za huyu, kama ni za kwako, zikawa vile, hazina shida. Amen. Lakini kama ni za bandia, sasa ndio unatakiwa ufanye nini? Uzitoe. Haleluya. Najaribu kukueleza unanisikia hapo, uko Karagwe, uko kwa YouTube, utanisikia baadaye. Natoa tu mfano, na tumempata dada, tupe mfano, awafundishe wengine, itakuwa ni baraka. Ukipata neema, askofu akakuita, umepata neema na kubarikiwa. Badala ya kununa kama ulivyonuna, useme nimepewa neema, Mungu asante. Haleluya. Sasa hawa wamenyoa, wameamua. Ukiamua kunyoa sawa, usipoamua sawa. Lakini ukiwa na nywele fupi zikawa kama za huyu dada, ni za asili. Hebu simama hapa dadangu. Huyu dada unamuona nywele zake ni za asili. Vile vile ukiwa hivyo ukatengeneza hivyo hazina shida. Lakini ukija kanisani kusali sasa unafunika. Ukitoka nje unatembea bila shida. Asante sana, asante sana dada hapo. Kwa hiyo hawa wametupa somo zuri ambalo limeletelea somo lote ili kujifunza kutokana na shuhuda za hawa akina dada. Bwana wabariki, awatie nguvu, mkawe viongozi wa Kanaani, na Bwana awape neema kufika katika ufalme wa Mungu. Tuketi. Asante sana. Tuketi. Bado naendelea. Haya, ninataka ufupishe kidogo muda wetu.
Na kingine namshukuru Mungu, kuna siku walimu walipokuja kunitembelea, kuna mwanangu mmoja alikuwa, yani ghafla tu nikaona ndani ya hiyo wiki ukimwambia kitu hakusikii. Mpaka yani hata ukimchapa hakusikii. Sasa walivyokuja nikawashirikisha, baada ya kumaliza nikawashirikisha, nilivyowashirikisha tu wakamuombea, wako wawili wakawaombea watoto. Kwa kweli namshukuru Mungu, wanaendelea vizuri sana. Kwa hiyo nikasema nisikae kimya na kwa hili Mungu amefanya. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Namshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu. Ndio muujiza wangu huu, watu watakuwa wanashangaa. Na pia nina picha, nimeshika simu mkononi, sio kwa kuja nao huku mbele, nilikuja kuwaonyesha, niwaonyesha kina mama wenzangu wanaoangalia huko. Msifikiri nilikuwa nasema tu nilikuwa najipamba, nilikuwa najipamba. Nilikuwa nasuka nywele za, yani ukienda kule Mwenge kwa mama wanaojua kunaitwa kwa Snat, unaweza ukazikuta picha zangu, sishangae. Kwa sababu nilikuwa nasuka. Sasa nikasema napenda yani kama hii hapa, unaona kama hii? Kama hii hapa.
Aha. Una picha hapa ulivyokuwa kabla.
Yeah.
Aha, angalia nywele zake alivyokuwa kabla.
Hizo sio nywele zangu, nimeweka na nini nikatengenezwa vizuri.
Umeweka vitu makorokoro.
Na hapo sinaona nimepaka makeup.
Na makeup na maeleni.
Ukiniangalia unaweza ukaona sio kama mimi. Na maeleni.
Aha. Sasa unaona faida, ungekuwa na TV hapo wewe ungeona. Lakini kwa sababu hujanunua TV unangoja ununuliwe, kaa hivyo hivyo. Kwa wale wa Karagwe mnaona hiyo picha halisi, unaiona kwenye screen yako.
Baba rudisha, kuna nyingine ya kuonyesha maeleni kabisa iko hapo. Ipeleke.
Imeshazima na wewe una shoot hivyo hivyo. Ndio, leo anatupa somo hapa dada. Haya.
Nyingine hii hapa.
Hii hapa.
Ziko nyingi lakini hizo mbili tu.
Nyingine hii hapa. Ziko nyingi. Huyu ndiye alikuwa Stella wa zamani. Ana maeleni, ana mikufu, ana dhahabu kila mahali.
Maeleni kama hayo, macheni.
Aha. Wewe unayeangalia kwenye screen yako kwa YouTube utaona. Imezima? Okay. Sawa sawa. Sasa nyinyi ambao mnangoja kununuliwa TV, muangalie ukuta huko mbele. Tukisema TV, anatokea mtu mara moja analeta TV ya nyumbani kwake nzuri, weka hapo kwa ajili ya Bwana. Utabarikiwa. Sasa mnangoja baraka bila kutoa, mtabarikiwa vipi? Baraka unajiamuru mwenyewe kwamba nunua hapa moja, iwekae hapo baba amesha, mimi kazi yangu ni kutoa mwongozo, kanisa linachangamka. Haleluya. Mtu ananunua TV moja hapa, nchi ngapi inatakiwa, weka hapa. Nchi ngapi inatakiwa, weka hapa. Vitu kama hivi vyote mlikuwa mnaona kwa screen yenu. Anyway, Stella, Mungu amekutoa mbali, amekubadilisha. Sasa nataka uwe kiongozi, ung'ae mbinguni katika jina la Yesu. Tunamalizia hapo nafikiri.
Nimeshamaliza, namshukuru Mungu. Kwa mimi naweza kusisitiza kuwa tumaanishe wana wa Mungu.
Amen.
Tunaoenda mbinguni tumaanishe. Muda ni mchache. Baada ya kumaliza haya makolokolo, siku nikaa niko nataka kwenda kwenye mkesha. Nikasema kwanza nilale kidogo. Yaani ile nikaa nimwambia watoto laleni ili twende mkesha mlale. Nikaa nimejilaza kidogo. Yaani sasa nikawa sijalala usingizi. Mara nikakuta kitu kimekuja kama yani sijui ni tuseme nini. Kama pazia, yaani kufumba na kufumbua, nikaletewa picha siku ya unyakuo. Wana wa Mungu, wanachofundisha watumishi wa Mungu tukusikilize. Na hizi simu zetu za mkononi zitatufanya twende mbinguni kama una nia kwenda mbinguni. Kwa sababu mimi bila simu kumwangalia baba, kumwangalia huyo dada nisingekuwa hivi. Ningeendelea kule kule, lakini japo Mungu nilikuwa hata kule nilikuwa namwambia Mungu nakupenda, natamani kwenda mbinguni. Kwa hiyo nikaonyeshwa siku ya unyakuo inavyokuwa. Mimi mwenyewe nilitafuta watoto wangu. Ni siku mbaya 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 mbaya, haijaitokea. Ni siku ya kutisha sana. Yaani nikasema baada ya kupata ufahamu nikasema kumbe nilikuwa niko, mbona sikulala? Nikasikia sauti inaniambia simama uende ukawahubirie watu wanakufa dhambini. Baada ya kusikia ile sauti ndo hapo sasa nilipoanza kusikia sasa kuwiwa kumtafuta Mungu. Nikamwambia sasa nionyeshe kanisa la kweli. Mbona huku nikienda hata nikiwahubiria watu waache hayo mawiving, huku viongozi wana mawiving. Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Mungu tuchangamke. Kupambazuka kumekucha na kucha kumekucha, kupambazuka kumeshapambazuka. Muda umeshafika. Hebu tuitende kazi ya Mungu kama una muda. Tufanye kazi ya Mungu sio kwa ulegevu. Ninatamani kama ule dada Luti, sijui Luti na mwenzie huyu dada saa 6 wanakuambia tuko tumetoka sijui wapi. Siku nikamwambia mimi natamani, kuna siku alikuwa wako Kigamboni na mimi nilikuwa niko sehemu nyingine. Wakaniambia tuko Kigamboni, nikamwambia mimi natoka Mkuranga juzi, nikamwambia nakuja hapo sasa, nitaka niende nao tukamfundisha yule mwanafunzi hiyo saa 4 ya usiku. Lakini baada ya kumpiga simu nikakuta simu zao haipokelewi, nikajua wako darasani wameanza lakini nilitamani nitoke Mkuranga nikamfundishe huyo mwanafunzi Kigamboni. Yaani kwa kweli ninawiwa. Hebu tukiwa tumeamua kwenda mbinguni tumaanishe. Tuache kuwa tukiwa mtaani kuna wengine kabisa baba akisema apite huko utakuta kuna manywele yamesukwa. Lakini umfichi baba. Yesu anaona. Yesu yuko kila mahali. Jicho lake liko kila mahali. Kila kitu unachokifanya hapa kinasomwa mbinguni. Hebu tumaanishe. Tumaanisha kina mama. Mimi nimefurahi nikasema Mungu kumbe unatupenda. Shuhuda nyingi siku hizi za kina mama. Mungu anatuhitaji. Sisi ni watu wa thamani. Mungu awabariki. Asante baba.
Piga makofi mbele za Yesu. Yesu wa Nazareth akupe kujaza kiu yako. Katumike kabla hujafa, ulete roho nyingi kwake. Ukawafundishe makumi kwa maelfu ya wanawake na wanaume. Neno lako lipite, limguse mtu ambaye atabadilika na kurudi kwa Yesu. Asante kwa sababu Mungu atakulinda na kukuhifadhi hata saa ya kunyakuliwa.
Katika jina la Yesu, wewe na wifi yako mpokee makubwa leo. Amen. Enenda na uzima wako. Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana. Amen. Siku zinazokuja ni siku mbaya sana, za giza, zinatisha, za uchungu. Msipookoka leo, msipomaanisha kuokoka leo, mkaja tu kwa ajili ya maombezi, mpate kazi, mpate biashara, zinatisha. Eri mkutane na kina Stella wawaambie kweli. Ukiamua kuokoka, badilika. Tafuta wokovu wa kweli, uende mbinguni. Amen. Mimi kazi yangu nakuombea, utapona, utatoka kwenye shida. Lakini usipookoka utaenda motoni. Lakini ukikutana na Yesu, badilika. Haya maisha tunayoyaona haya yataisha, yanaisha upesi. Wakati mwingine utalala, utagongwa na gari hapa, utagongwa na nyoka, utapata jambo lolote, itakuwa ndio mwisho wa maisha yako. Alafu unajikuta uko kwenye moto unaotisha, utalia, utasema niliingia kanisani, nilimsikia Stella, lakini nikafanya moyo wangu kuwa. Okokeni leo. Shika jirani yako, mwambie okoka, twende mbinguni. Mmoja anasema, Baba Askofu, sisi wengine tunahitaji kuwa na darasa kabisa tujifunze maneno ya Mungu zaidi, tutapataje? Uko wapi wewe Zawadi? Ni vizuri ukaingia kwenye kanisa ambalo unajifunza kweli, itakusaidia. Mwenye masikio na asikie.